بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ndugu watazamaji na wanafunzi, ningependa kuwakaribisha katika darasa letu la leo. Darasa letu la leo tutakuwa tunaangazia anga. Anga ni sehemu iliyoko juu ya dunia. Anga ni sehemu iliyoko kwenye juu ya dunia, kwenye mbingu au kwenye samaa. Hii ndio inaitwa anga. Anga, anga, jua, jua, mwezi, mwezi, nyota, nyota, mawingu, mawingu, sayari, sayari, nuru au mwangaza, nuru au mwangaza, giza, giza. Anga, jua, mwezi, nyota, mawingu, sayari, nuru au mwangaza, giza. Jua, jua ni mojawapo ya nyota, nyota kubwa yenye inatoa mwangaza mkubwa na iko na miale mikali, inatoa joto. Hii nyota ndiyo inaipatia hii ardhi tunayoishi mwangaza. Jua huwa linachomoza upande wa mashariki asubuhi na linatua upande wa magharibi jioni. Jua. Mwezi, mwezi huwa ndio unatoa nuru usiku. Wakati wa usiku huwa ni umbo la mviringo ambao unatoa nuru ama unaipatia ardhi nuru wakati wa usiku. Lakini mwezi hauna joto, uko na mwangaza tu peke yake, hautoi joto, unakuwa upande ama unakuwa wakati wa usiku. Mwezi unaanza ukiwa mdogo, mwezi mwandamo ukiwa mchanga, kisha unaenda ukinenepa ukiwa mkubwa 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 mpaka tena mwisho mwisho unaisha tena, unaanza mara nyingine tena baada ya siku labda 28 au 29 mwezi. Nyota, nyota, nyota ni vitu ambavyo viko angani, viko huko mbinguni, wa vinametameta, vinatoa nuru dogo dogo, lakini mwangaza wake ni mdogo mdogo, huwa zinang'aa, zinametameta angani, ziko kwa wingi, ziko nyingi sana. Hizi ndizo zinaitwa nyota. Mawingu, mawingu, mawingu ni aina ya mvuke, mvuke mzito ulioko angani, na mara nyingine aghalabu huwa mawingu ndiyo yanaleta mvua. Wakati kuna mawingu mazito huwa yanaleta mvua mara kwa mara. Sayari, sayari, sayari ni mojawapo wa vitu vilivyoko kwenye anga, viko huko juu mbinguni, ambavyo viko kama ardhi hii, lakini havina maisha. Hakuna binadamu au wanyama, hakuna uhai kwenye hizo sayari. Sayari ziko nyingi, kila siku wanagundua wanakuja kujua kuhusu sayari mpya, sayari. Nuru au mwangaza ni hali ya kuwa unaweza ona kitu, yaani kama jua likichomoza ama wakati mwezi upo ama taa, huo uwezo wa kuona kitu ama uwezo wa kuwa vitu viko wazi vinaonekana, tunasema kuna nuru, kuna nuru. Kinyume chake ni giza, giza. Wakati ambapo Hakuna nuru, hakuna kitu unaweza ona, sababu anga haina uwezekano wa kuona kitu, haikusaidii kuona kitu. Tunasema kuna giza. Giza ni kukosekana kwa nuru. Kwa hivyo nuru inapokuja, kila kitu kinakuwa rahisi kuonekana. Wakati kuna giza, kunakuwa na ugumu wa kuona kitu, maanake macho yako hayawezi kuona kwenye giza. Anga is the sky. So we say anga or mbingu. This is the sky or the space. Jua, this is the sun. It is one of the stars. It is one of the big stars that provide the earth with the light and the heat. Okay? So it rises from the east in the morning. So this is the sun. It is one of the big stars. And this star is the one that is responsible for providing the light on earth and the heat on earth. So the sun. Mwezi is the moon. The moon. The moon provides the light at night. So it comes out at night, but it does not provide any heat. It is not hot. So the moon, mwezi. Nyota, these are the stars. The star. So these are the small kind of things. They are planet small. They are in the sky. They provide, they don't provide, they produce some light. They shine. So they are blinking, they are twinkling at night. Very small, but very many. In multi-zillion, there are a lot of stars. Mawingu, these are the clouds. These are the clouds. These are the cotton-like smoke thing in the sky. They are some things which look like cotton. So sometimes they are white in color, sometimes they are gray in color. So they are covering the sky. Sometimes they cover the sun. And this, they are responsible when they are heavy, when they are heavy clouds, we get rain. So they bring rain. So these are the clouds. Sayari, these are the planets. The planets. So like the Earth is one of the planets. We have Mercury, we have Venus, we have Mars, we have Jupiter. All these, we call them the planets. In Kiswahili, these are the sayari, the planets. Nuru au mwangaza, nuru au mwangaza is when there is light, when there is the possibility to see something. Okay? When you can be able to look and you have no difficulty in seeing something because there is light. So Kiswahili, this is nuru au mwangaza. The mwangaza is the light, and then the opposite of it is giza, which is dark or darkness. Giza, darkness. Jua, sun. Mwezi, moon. Nyota, star. Mawingu, cloud. So this is plural, mawingu, so we are going to say clouds. If it is singular, we are going to say wingu. One singular, one cloud is wingu. When they are plural, mawingu. Sayari, planet. Nuru au mwangaza, the light. Giza, darkness. Na hapo ndipo tunatia kikomo darasa letu la siku ya leo. Darasa letu lilikuwa kuhusu anga. Anga ni mbingu. Ukiangalia juu, hii ndio ardhi, mahali tulipo, mahali unapokanyaga, mahali unapoishi. Juu ya ardhi, juu yake unapotizama juu, hiyo ndio mbingu, ama kwa lugha nyingine anga. Katika anga kuna vitu tofauti tofauti, na huu ndio msamiati wa anga ama vitu vinavyopatikana angani. Wahadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.